Mzee wa Mikito Nunu.
Kikubwa ambacho kilichosababisha labda mimi niondoke Tabata kuja Yombo ni kitu kidogo tu. Mamangu siku zote alikuwa analalamika sana. Unajua mimi hapa mamangu anaishi Holland. Umeshaelewa? Kwa hiyo mama aishi kwenye nchi hii, kwa hiyo watoto wake tuko mimi na brother yangu tuko wawili. Kwa hiyo mama yetu sisi hapa aliweza kujaribu kuhangaika ili sisi tusiweze kutaabika. Kwa hiyo maisha yake yote, si unajua love ya mama. Yeye alikuwa hataki sisi tutaabike. Kwa hiyo mijengo alishajengaga. Kwa hiyo mimi hapa ujeuri wangu tu ile kuonesha kwamba bwana mtoto wa kiume yani lazima uoneshe kwamba wewe mwenyewe unaweza kufight wewe mwenyewe. Kwa hiyo kitu kama hicho hapo ndio kitu ambacho kilikuwa kinamnyima raha. Kwamba yeye amefight kwa ajili yetu sisi hapa tusipate tabu. Sasa why leo hii kesho na kesho kutwa mimi naweza nikatoka hapa nikaondoka nyumbani nikaenda kumlipa kodi mama mwingine. Umeshaelewa? Wakati mamangu mimi kaweza kunisababishia vitu kama tukajenga mijengo tukae hapa tukae kwa amani. Kwa hiyo kikubwa ambacho kilichonitoa Tabata kuja huku Yombo si kwamba labda ni kitu kikubwa tu, ni respect yani ku respect mamangu, kumrespect mamangu. Kwa hiyo heshima ya mamangu na mamangu na radhi ya mamangu nahitaji kubakia nayo kwa sababu no one like mama. Kwa hiyo namsikiza mamangu na nimeamua kuja huku Yombo kwa ajili ya mamangu. Mamangu mimi hapa nataka nikae huku, hataki nikae sehemu yoyote, anataka nikae sehemu ambayo yaliyoaswa yeye.
Mshua wapi?
Babangu yupo, babangu pia anakaa Pugu, yuko hapa Dar es Salaam, anakaa Pugu, lakini pia naye mwenyewe kwa saizi ingawa yuko Arusha katika harakati zake za mihangaiko.
Mnawasiliana?
Tunawasiliana vizuri tu.
Maza kwa nini alienda mbele?
Unajua tena inawezekana ikawa ni maisha tu baada ya kuwazana kidogo na mshua. Kwa hiyo mwenyewe akaamua ajaribu kuangalia njia zake yeye ambazo anaziamini. Sijui, lakini mambo ya wazazi, unajua mambo ya wazazi ni wazazi tu. Kwa hiyo tunatakiwa tuachie wenyewe.
Kwa hiyo kwa mama zenu mko ngapi?
Kwa mama zetu sisi tuko kama watu 6.
Combined. Mama huyo mmoja. Wengine wako wapi?
Na wadogo zangu 4 wako Holland, lakini wawili sisi tuko TZ, mimi na brother yangu.
Kwa hiyo wale nini wamesha, wale ni wazungu eh.
Wale ni wazungu wameshia damu na rangi nyeupe kidogo.
Wewe umesafiri lakini
Bado si safiri.
una mpango wa kwenda kwa Martha?
Mipango ipo lakini si ile haraka sana.
Martha hajawahi kukuita nini? Uende mbele.
Ashaniita mara nyingi tu, lakini mimi mwenyewe tu napenda, yani unajua napenda Tanzania. Unajua mimi hapa ni mzalendo, napenda nyumbani sana. Uzalendo unani, yani uzalendo unaona uniponza.
Yeah.
Napenda sana, naamini kwamba hapa hapa nyumbani kila kitu kinaweza ikatokea. Ingawa si kwamba tunampinga mama yetu, hapana.
Eh.
Simpingi mama yangu. Yeye mama yangu ndo anajua, mama yangu ndo anayeandaa maisha yangu toka nikiwa mdogo. Lakini napenda nikae kwanza Tanzania sana, afu baadaye niweze kuondoka.
Wewe umekulia wapi?
Kifupi mimi nimekulia Mbeya. Mimi nimelelewa na bibi. Baada ya mama na mzee kutokuelewana kidogo, kwa hiyo ikabidi mimi niende kulelewa na bibi, bibi ambaye ndo mzaa baba. Nimekulia upande wa bibi mzaa baba. Lakini si kwamba kulelewa na bibi yako labda inaweza kuwa tatizo, si tatizo.
Ah, mtoto wa bibi.
Mimi mtoto wa bibi, watu wa kudeka sana.
Eh. Kwa hiyo wewe na brother yako mmekaa sana kwa bibi.
Sana. Yeye kalelewa na bibi mzaa mama, mimi nimelelewa na bibi mzaa baba.
Unakumbuka? Ilikuwaje mkaenda sehemu tofauti? Ushawahi kujua huo mkasa au?
Mkasa ni kwamba babangu, yani brother yangu ni brother yangu wa tumbo moja, lakini baba tofauti.
Ah.
Kwa hiyo inawezekana labda pengine mama alikuwa karibu zaidi sana na brother. Umeshaelewa? Alafu labda pengine mimi babangu, unajua babangu mimi kidogo kidogo alikuwa jeuri.
Eh.
Fulani jeuri. Babangu alikuwa, babangu mimi alikuwa manager wa TANESCO Tanzania.
Kaone, kaonekana.
Kwa hiyo alikuwa na ujeuri, alikuwa na hela.
Eh.
Labda inawezekana waliyumbishana hapo tu kidogo, labda nini kutokana na ule ujeuri wa ujana nini. Lakini siamini kwenye hilo sana, inawezekana tu ni mpishano hapa na pale, kwa sababu hata mimi mwenyewe nakutana nayo siku hizi.
Eh. Ikawaje sasa baada ya kutombea ukakaa afu ikawaje?
Nikakaa Mbeya, nikalelewa na bibi, nikasoma Mbeya, maisha yangu yote nimekulia Mbeya. Kwa watu wengi wanajuaga mimi hapa ni mzaliwa wa Mbeya, lakini Mbeya mimi nimeenda.
Wewe ni mwenyeji wa wapi kabisa kwa asili yako?
Asili yangu mimi ni mtu wa Iringa, mimi ni Mhehe kabisa.
Mwe.
Wakisema madogi ni mbwa au nini?
Madogo si mbwa.
Umeshawahi kula?
Sijai kula, lakini natamani kula. Natamani kula nijue ladha yake. Yaani ule uwee halisi uniingie. Nitafune hata kadogi kamoja. Tuma vipaja paja nini, vishingo nijue. Yeah.
Aha, sasa labda tuseme tuzungumze sasa, wewe Mbeya ulikaa baada ya kusoma shule ya msingi na nini na mishemishe, mziki ulianza kujifunzia wapi? Mbeya au nini? Au kabla hujaja kwenye mziki? Twende tu, mziki ulianza kujifunzia wapi? Au tuseme mishemishe, wakati uko Mbeya umesoma mpaka darasa la 7, si ndio?
Nimesoma
Mpaka form 4. Umesoma shule ya serikali au za kawaida? Za kata.
nimesoma shule ya nimesoma shule ya kawaida, yani private yani.
Ah, secondary.
Serikali si unajua serikali tu. Mimi nimesoma private.
Ah. Mtoto akishua.
Mimi sio mtoto wa kishua.
Ah.
Mimi ni mtoto wa kimaskini kama
Baba si alikuwa meneja TANESCO?
ya inawezekana akawa manager TANESCO, akawa wapi, lakini mimi nahesabugi kwamba mimi hapa ni mtoto ambaye nilitoka kwenye familia ya kimaskini.
Kwa nini?
Maisha ambayo niliyokulia toka nikiwa mdogo.
Kwani Mshua alikuwa ajali?
Siwezi kujua kwa sababu mimi nilikuwa mdogo. Umeshaelewa? Alikuwa inawezekana alikuwa anajali au ajali.
Hakufikiri.
Yes. Inawezekana unajua nchi yetu mchongo unaweza kai ipo afa ikufikii. Kwa hiyo sitaki kumlaumu babangu wala sitaki kumlaumu mamangu. Kikubwa niko hai, niko mzima
Lakini mnapiga story na Mshua sasa.
sana tu, afu mimi nampenda kinoma babangu. Afu nampenda sana na mamangu.
Mkikutana nini mnagonga vyombo nini?
Yaani sio vyombo. Sio vyombo.
Mshua.
Yaani babangu mimi sijui nisemaje, ni mtafsiri vipi?
Mnakutana kwenye mazingira gani?
Yaani katika baba bora duniani, yaani namuwekaga, yaani kila baba bora kwa sababu aliplay part yake. Ushaelewa kama dad, yaani kwamba bwana huyu mtoto wangu anatakiwa kae upande wangu. Umeshaelewa? Kwa kupitia hiyo heshima ambayo yeye alionipa, milele siwezi kuiangusha. Kwa hiyo itabakia kuwa heshima yake hiyo tu, kwenye hilo tu kuplay part kwenye hilo. Kunichukua tu mimi hapa hata kunipeleka kwa bibi, yani same kunichukua kwa bwana kikeni kwenda kiumeni. Ingawa mamangu mimi alinizaa, yani thamani ya mama inabakia pale pale alinizaa. Umeshaelewa? Kuweka miezi 9 tumboni kwake, yani yeye kuniweka tumboni kwake miezi 9 ni jambo ambalo linatosha kabisa kuliko kitu chochote, hata usiponinyonyesha. Kwa sababu kuna watu wengi tu wanatoa mimba hata ikiwa na miezi 3 mingapi, lakini miezi 9 unaweza kuzaliwa. So heshima ya mamangu iko pale pale, babangu iko pale pale. Kwa wote naona ni watu muhimu katika maisha yangu.
Kitu gani ambacho unakumbuka kwamba unahisi kama baba na mama wangekuwa pamoja unafikiri ulikikosa?
Kitu namba moja,
Yaani unahisi nimelelewa na bibi lakini kama baba na mama wangekuwa pamoja hiki kitu nilikikosa, yani natamani ningekuwa nakiona.
kuna vitu naviona kwa watoto labda siku hizi, kwa sababu mimi nakaa na brother yangu, tunakaa pale ndani, ana watoto zake. Kwa hiyo kuna wakati kuna mashtaka mengine anatakiwa ende kwa mother, kuna mashtaka mengine aende kwa dingi. Ndio hicho nilichokimisi. Yaani ningekipataga hicho labda ningetamba sana, lakini sio tatizo sana. Kwa sababu hata bibi yangu mwenyewe aliponilea alisimama kama baba kama mama. Kwa kuna wakati kuna matatizo yangu binafsi ambayo yanaweza kukaa kwa upande wangu wa babangu nikaongea naye, na upande wa mamangu nikaongea naye. Kwa hiyo katika maisha yangu mimi hapa nimeenjoy, sijamiss kitu chochote. Yaani kulelewa na bibi yangu, bibi yangu alisimama kama yeye baba na yeye ndo mama. Kwa hiyo sionagi tatizo.
Tupige story wakati huko mtoto mdogo, kitu gani ambacho unakumbuka unafikiri da kilitokea na kilikufurahisha na hakikufurahisha?
Kuna siku moja lakini nikiwa mdogo nilienda kucheza mpira. Kuna sehemu moja Mbeya kunaitwa Uwanja Ngoma. Nilienda kucheza mpira, mimi nilikuwa napendaga mpira sana wakati nikiwa mdogo. Kwa hiyo
Unacheza namba ngapi?
nilikuwa nacheza namba 9, yani mimi nilikuwa bunge la skola. Nilikuwa nafunga sana.
Sasa kwa nini hukuendelea?
Sasa sikuendelea, inawezekana ilikuwa fungu langu. Umeshaelewa?
Uliwaza siku moja utacheza timu kubwa.
Nilishai kuwaza, ila fungu langu mimi naamini lilikuwa kwenye muziki. Ila nilikuwa nacheza sana mpira. Kwa hiyo nilipoenda kucheza mpira, niliruka ukuta wa chooni. Yaani nyumbani yetu sisi ilikuwa na choo, ina choo fulani ambayo haina ile paa juu. Kwa hiyo mimi nikajifanya, bibi akaniambia, "Osha vyombo hapo." Umeshaelewa muda huo. Osha vyombo, afu mimi mwenyewe ndio muda ambao nataka nikacheze mpira. Kwa hiyo nikajifanya kama naenda toilet, nikaenda nikapaa ukuta, nikaenda zangu kucheza mpira. Kwa siku nilipigwa sana.
Sana sana, kwa sababu niliwauzi watu wengi, kwa sababu watu wengi walikuwa walipata pressure. Yaani kina baba mdogo kina nani walipata pressure, mbona huyu afungui huku toka ameingia au katumbukia chooni. Yetu na nasu watu wamevunja hadi mlango afu misipo. Nenda huko kwa nilivyorudi nilikula kuni sana, tukio ambalo silisahau.
Na unajuta kwa tukio hilo?
Huwa najuta kuna wakati, lakini ni vitu yani unajua ni vile vitu vya kitoto. Kwa hiyo inabakia kwa vitoto, vinabakia kuwa history. Wakati nikiwa mdogo nilikuwa najilaumu, lakini nilipokuwa mkubwa na niliwakosea sana ndugu zangu na watakiwa nisamehe.
Na labda tuzungumze kitu moja kwamba kipindi hicho sasa ulivyorudi, au tuseme kitu kimoja kwamba baada ya kupata mkongoto unaionaje hiyo, kama ungekuwa wewe ndio mzazi ungefanyaje?
Kwa kweli kwa kitendo ambacho nilichokifanya mimi kwa kipindi kile wakati nilikuwa mdogo hakikuwa kizuri. Kwa hiyo mimi kama mimi ningekuwa mzazi hata mwenyewe nisingefurahishwa nacho. Hakikuwa kitendo cha kufurahisha kwa sababu huwezi ukaingia ndani afu ukajifungia mlango afu haupo. Kwa hiyo kilikuwa ni kitendo cha kijambazi sana. Kwa hiyo si kitendo cha kufurahisha. Nilikuwa yani tuseme nimewa disrespect watu ambao niko nao karibu, ambao ndio walikuwa ndio wazazi wangu.
Ulikuwa na umri gani?
Nakumbuka nilikuwa na kama miaka 9 hivi, sijui 10. Yeah, kama 10 hivi. Yeah.
Muziki ulianza kujifunza lini?
Music ilikuja tu kwenye kichwa changu. Kwanza nilikuwa naimba. Umeshaelewa? Nilianzia kwenye kuimba, nilikuwa nikikaa ndani zinanijia vibe tu kwamba bwana, nilikuwa nikisikiza, kwa sababu mimi nilikuwa muziki siku zote unapojifunza unakuwa unapenda tu muziki, unapenda kusikiza muziki. Mimi nilikuwa napenda sana kusikiza muziki. Nilikuwa napenda sana nyimbo za zamani, kuna wasanii nilikuwa nawapenda, nikikaa nikisikiliza hivi nilikuwa nahisi labda kuna kitu ambacho naweza nikapata kutoka kwao. Kwa hiyo nilipokuwa najifunza na wasikiliza wasanii wa zamani, ile hata kama ingekuwa Mnyalo na TV nya, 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 kina Mnyalo wale. Sasa msanii ambaye Mbeya aliyenifanya mimi niingie kwenye muziki ni Mnyalo huyo. Anaitwa Mike T. Zamani nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa napenda sana kusikiza nyimbo zake kwa sababu yule Unyalu mimi nilikuwa nakaa nyumbani kuna familia yake. Bibi yangu mimi ni Muhehe. Kwa hiyo alipokuwa akikaa akiongea Kiafu nikisikia ile Mnyalu kwa sababu time anaongea maneno ya Kihehe nilikuwa napenda. Kwa hiyo Mnyalu ndio alinifanya mimi hapa nikajua muziki, nikapenda muziki. Kwa hiyo nilikuwa nikimsikiliza yeye natamani kuwa kama Mnyalu. Mike T. Kwa baadaye nikawa nasikiza muziki wake, baadaye nikawa najifunza na mimi mwenyewe na rap, nafanya nini, nafanya nini. Baadaye ya kurap, baadaye nikaja kuhamia. Nilivyokuwa naenda ma studio sasa kuzunguka, naenda kurecord.
Ulianzia Mbeya huko huko?
Huko kwa Mbeya, nazunguka ma studio pale Mbeya town, naenda kurecord. Zile tabu ambazo nilikuwa nazipata kwenye ma studio, nikaanza kuwaza, kwa nini mimi nisiwe producer? Yaani nyimbo nayoimba mimi hapa nikaproduce mwenyewe. Kwa nini producer anachokifanya kitu kile cha ajabu? Kwa hiyo mimi nilikuwa nikienda studio sometime, nilikuwa namwangalia tu producer ni ili nijifunze. Namwangalia anapopiga, namwangalia, namwangalia, afu naondoka. Sasa kumbe wewe kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Na kama muda wote producer akiwa anapiga beat namzingatia masaa yote. Kwa production mpaka nimekuja kuhamia kwenye production. Ya, ilichukua process kidogo. Kwa sababu nilianzia kwenye kuimba. Kwa kwenye kuimba nikienda studio na napopata tabu, producer anaweza kaniambia lala, tutarekodi kesho na kesho usiku kucha tusirekodi. Kwa zile hasira ndo zikanifanya nikawa producer.
Ukienda studio home inakuwaje sasa ukiondoka? Walikuwa wanakuelewa au ndio ulikuwa unaanza kujificha ficha?
Mwanzo nilikuwa nafanya, unajua zamani kidogo game tulikuwa nafanya kwa kujificha sana. Tofauti na saizi watu wengi wamekuwa na uelewa. Mzazi anaweza kumuelewa mtoto wake hata akiimba anajua kwamba hii ni kazi pia. Zamani ilikuwa inaonekana sio kazi. Yaani kwamba wewe unapoteza muda tu, unatakiwa usome. Kwa hiyo nilikuwa nikienda ma studio lazima nijifiche. Kwa hadi siku ambayo nyumbani wamejua kwamba huyu anaimba, ilichukua muda kidogo.
Kukuelewa. Kuna vikao mlikaa, ilikuwaje ulivyojua unaimba?
Sikueleweka mwanzo kabisa. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa ananielewa kwa sababu ilikuwa inaonekana kama ni kitu cha kiuni. Lakini baadaye siku zinavyozidi kwenda, watu wanapokuona wewe userious wako, inabidi waungane na wewe.
Kuingia sasa mpaka Zest kujenga jina ilikuwaje?
Ilikuwa ni process ngumu sana.
Mzee wa Mikito Nunu.